Karibu kwenye channel yetu. Sisi ni Jiwe la Kale. Miongoni mwa alama maarufu unayoweza kuwa umeiona ni alama ya Ankh. Huenda umeiona kwa watu kama Chief Goodlove, Chihonda, Rasta Anki, Mkulu Credo Mutwa, Mkuu Tautau Haramanuba au Mkuu Joshua Mapunga na wengine wengi. Alama hii ina muonekano wa kuvutia, msalaba wenye duara juu kama tone la maji. Baadhi ya watu huamini kuwa ndio alama iliyoshawishi muundo wa msalaba wa Kikristo na wengine huhusisha alama hiyo na vikundi vya siri kama Freemason. Ingawa mapendekezo hayo yote hayajathibitishwa, tunachokijua kwa uhakika ni kwamba alama ya Ankh si alama ya zama za karibuni, ni alama iliyotumika kwa zaidi ya miaka 6,000 na ilianza kutumika katika ufalme wa kale ulioibuka kaskazini mashariki mwa bara la Afrika kwenye bonde la mto Nile. Misri mwaka 3100 kabla ya Kristo. Pamoja ya kwamba kulishakuwepo na aina za uongozi katika eneo la Misri katika kipindi cha Misri ya awali kilichoitwa Pre-Dynastic Egypt, ni mpaka pale ilipofika mwaka 3100 kabla ya Kristo ndipo Misri nzima ilipoibuka na kuongozwa na farao mmoja. Katika kipindi chote cha ufalme wa Misri ya kale zaidi ya miaka 3,000 kumekuwa na alama nyingi zilizotumika katika tamaduni, imani na dini za ufalme huo. Moja kati ya alama hizo ni jiwe la Heru maarufu kama The Eye of Horus lililoashiria ulinzi. Nyingine ilikuwa ni alama ya mdudu kimbunga wa samadi, yani Bibilisa Kimba au Dung Beetle Scarab aliyeashiria mabadiliko, yani transformation. Vile vile bawa la mbuni Mat lililoashiria ustaarabu au maadili. Pia kulikuwa na mikono miwili iliyoinuliwa juu iliyoitwa Ka ikiashiria nafsi au roho. Pia bila kusahau msinga na henka, yani crook and fail, alama zilizoashiria uongozi na nguvu ya utawala wa mafarao. Hivyo hizo ni baadhi tu, lakini kati ya alama zote zilizokuwa zikitumika na Wamisri ya kale, alama moja ilisimama kama alama yenye nafasi ya kipekee katika dola au ufalme huo, na alama hiyo ilikuwa ni alama ya Ankh kama tulivyoizungumzia hapo mwanzoni. Katika ufalme wa Misri ya kale, alama ya Ankh inaonekana kuwa na umuhimu mkubwa pengine kuliko hata alama zingine. Alama hiyo inaonekana kuwa na matumizi ya kiimani na kidini na hivyo kuheshimika sana, na mara nyingi inaonyeshwa katika vitu mbalimbali vilivyokuwa vikimilikiwa na mafarao kama bangili, fimbo, vitana na kadhalika. Pia katika michoro na masanamu mengi ya mafarao wameonyeshwa wakishika alama hiyo tukufu. Lakini si mafarao tu waliokuwa wakishika alama hiyo, kwa sababu tangu sanaa ya Misri ya kale ilipokuwa changa, Wamisri wamewaonyesha miungu wao wakiwa na alama hiyo katika nyakati zote za ufalme huo. Karibu kila mchoro, mchongo au sanamu za miungu wa Misri ya kale mara nyingi wameonyeshwa wakiwa wameshika alama hiyo mikononi mwao. Kulingana na malikale walizotuachia Wamisri, matumizi ya mwanzoni kabisa ya alama ya Ankh yanaonekana katika wafalme au mafarao wa nasaba ya kwanza, yani First Dynasty Pharaohs ya ufalme wa Misri ya kale miaka 3100 mpaka miaka 2890 kabla ya Kristo. Na ushahidi mmojawapo unatokana na chombo, yani vessel, kilichochongwa kwa muonekano wa alama hiyo ya Ankh. Chombo hiko kimehifadhiwa katika jumba la makumbusho ya Met nchini jijini New York nchini Marekani. Japo chombo hiko kwa muonekano kinatatanisha, mwandishi Eno Nitson kupitia chapisho lake la Ancient Egyptian Ankh Symbol anasisitiza kuwa chombo cha jiwe hilo bila shaka kilikuwa na kazi ya kidini. Malikale nyingine inayoonyesha aina za mwanzoni za matumizi ya alama ya Ankh ni kitana kilichotengenezwa kwa malighafi ya pembe za ndovu. Kitana hiko kilichomilikiwa na farao wa nne wa ufalme huo, Farao Jet, yani farao nyoka cobra, kinaonyesha aina za mwanzoni za alama ya Ankh. Lakini pamoja na ushahidi wote huo, nini hasa alama hiyo ilikuwa ikiashiria au alama hiyo ilikuwa na maana gani kwa wazawa wa nchi au dola hiyo? Wasomi wengi wanakubaliana kuwa Ankh ni neno la Kimisri lililomaanisha kuishi au kuwa, na lilitumika kuwakilisha maisha, pumzi ya uhai au uwepo. Kwa sababu hiyo, Wamisri wa kale walitumia alama ya Ankh katika majina ya watu mashuhuri kama jina la Farao Tutankhamun lenye maana taswira hai ya Aman, na farao mwingine kwa jina la Sankara. Hata hivyo, pamoja na kukubaliana kwa wasomi kuhusu maana ya Ankh, bado kuna mjadala mzito mkubwa juu ya chimbuko lake halisi na ni nini hasa kilichosababisha alama hiyo kuhusishwa moja kwa moja na dhana nzima ya maisha. Sir Alan Gardiner alipendekeza kuwa chimbuko la alama ya Ankh ni malapa yaliyovaliwa na Wamisri wa kale, kutokana na kufanana kwa mzizi wa neno la malapa Ankh na neno Ankh. Hivyo, kwa kuwa malapa yalihusiana na maisha ya kila siku, alihusisha pia alama hiyo na dhana nzima ya maisha. Hata hivyo, wazo hilo limekosolewa kwa kuwa uhusiano huo unaonekana dhaifu na haujaungwa mkono na wengi. Sir Wallis Budge alipendekeza kuwa alama ya Ankh ilitokana na kifunga mkanda cha mungu wa kike Isis, anayehusishwa na uzazi na ustawi. Pendekezo hili limeungwa mkono na baadhi ya wanaoamini kuwa Ankh inaashiria viungo vya uzazi vya kike na kiume na hivyo kuwakilisha chanzo na mwendelezo wa maisha. Licha ya mapendekezo hayo, bado hakuna maelezo yaliyokubaliwa au kuwepo maelewano baina ya wasomi kwa ujumla juu ya chimbuko ya alama hiyo. Ukipitia nyaraka nyingi pamoja na vyanzo vingi vya mtandaoni kuhusu ufalme wa Misri ya kale, wengi wameishia kuhitimisha kuwa asili au chimbuko halisi la alama hiyo bado haijafahamika. Mwandishi Eno Nitston alisisitiza jambo hili, aliandika:
Katika historia kumekuwa na tafiti kadhaa juu ya etimolojia ya ishara ya Ankh. Maria Kremer anataja asili kuu zilizopendekezwa zinazojulikana wakati huo. Zile zinazokubaliwa zaidi ni mshipi au kifungu cha kiunoni, kioo na mkanda wa malapa. Lakini pia inapaswa kutajwa safu ya uume iliyopendekezwa na John Baines. Tafiti inayofuata kutajwa ni ile ya Dimitri Mix, ambapo anaonyesha dalili kali kwamba asili yake inahusiana na fundo, yani knot. Hata hivyo, bado hakuna makubaliano ya kutosha juu ya mada hii. Huenda jambo linalovutia zaidi kuhusu ishara ya Ankh ni kwamba hadi leo hii haijulikani ni kitu gani kilichowakilisha awali.
Hivyo mpaka leo hii chimbuko la alama ya Ankh kwa wingi imebaki kama fumbo. Lakini nikwambie kwamba asili ya neno Ankh isingekuwa fumbo kabisa kama wasomi hao wa magharibi wangejaribu hata kidogo kuhusisha muonekano na maana ya alama hiyo na tamaduni za asili zinazoendelezwa na jamii za wazawa wa bara la Afrika wanaoishi eneo linaloitwa leo hii chini ya jangwa la Sahara. Katika Misri ya awali, yani pre-dynastic Egypt, kumekuwa na malikale maarufu inayofahamika kwa jina la Gezer Palit. Malikale hiyo ya jiwe inasemekana kumwashiria mnyama ng'ombe, na kupitia jumba la makumbusho la Misri lililohifadhi malikale hiyo wameeleza haya na nukuu:
Mapambo ya sanaa yaliyo na muundo mzuri upande mmoja yanaiga kichwa cha ng'ombe chenye pembe zilizoelekea juu na masikio makubwa. Nyota tano zimejumuishwa katika muundo huu, mbili katika ncha za pembe, moja juu ya kichwa na mbili kando ya masikio. Picha hii ilikusudiwa kuleta mkazo juu ya mmoja wa miungu wa ng'ombe ambaye mkubwa ni Hathor, ambao katika kipindi hiki walitambulika na mbingu. Mwisho wa nukuu.
Hivyo kwa maelezo hayo tunaweza jiuliza, je, malikale hiyo ni aina mojawapo ya mwanzoni ya kuashiria alama ya Ankh iliyokuja kuimarika kipindi cha nasaba za ufalme zilipoanza kuongoza ufalme wa Misri? Jibu rahisi ni ndio, au angalau, kwa sababu bila shaka jiwe hilo linatupa mwongozo au msingi wa alama ya Ankh ilivyokuwa ikionyeshwa au kuashiriwa kabla ya nasaba za ufalme zilipoanza kuongoza ufalme huo mwaka 3100 kabla ya Kristo. Jiwe hilo linasemekana kuchongwa kipindi cha Nakada ya pili, Misri ya awali, yani pre-dynastic Egypt, mwaka 3500 mpaka mwaka 3200 kabla ya Kristo. Kama ilivyoelezwa kwamba malikale hiyo ilikuwa ikiashiria mnyama mkuu na muhimu katika dini na tamaduni za Wamisri ya kale. Mnyama huyo ambaye alikuwa ni ng'ombe, na sana sana mwenye mapembe marefu aina ya sanga, yani sanga kato, au kwa jina lingine ng'ombe wa Watusi ankole, ambao ni jamii ya ng'ombe asili wa bara la Afrika na wanapatikana kwa wingi eneo la maziwa makuu na maeneo yanayozunguka mto Nile, mto tukufu ambao ulizaa dola au ufalme wa Misri ya kale. Na kulingana na hadithi za visasili vya Wamisri wa kale na mapendekezo ya baadhi ya wasomi, maeneo ya maziwa makuu na maeneo ya vyanzo vya mto Nile ni maeneo ambayo Wamisri wa kale wanasemekana kuwa ndipo walipotokea na ndipo tamaduni, dini na imani zao zilipoanzia. Hivyo kuna uhusiano gani kati ya Wamisri wa kale na jamii zinazoishi leo hii eneo la maziwa makuu? Ukipita eneo la maziwa makuu na eneo la mto Nile, kuna jamii nyingi ambazo kwa maelfu ya miaka zimehusisha maisha yao ya kila siku na tamaduni au shughuli ya ufugaji na mnyama ng'ombe kwa ujumla.
Kati ya jamii hizo mojawapo ni Watusi wa Rwanda na Burundi, Wanyankole na Wabahima kutoka Uganda, Wasukuma na Wanyambo kutoka Tanzania, Wadinka na Wabariwa kutoka Sudan Kusini na jamii nyingine nyingi zinazopatikana maeneo hayo. Katika jamii hizo ng'ombe huheshimiwa na sana sana ng'ombe wenye mapembe marefu hutukuzwa na huitwa majina kama ng'ombe wa kifalme au ng'ombe tukufu, yani majestic cows, kwa sababu ya mapembe yao marefu. Hivyo kama alivyo muhimu kwa jamii hizo za maziwa makuu, vivyo hivyo ndivyo alivyokuwa kwa Wamisri ya kale ambao walimtukuza ng'ombe kama mungu wao aliyeitwa Apis na mungu wao mwingine aliyeitwa Hathor. Wasomi wengi wanakubaliana kuwa Misri ya awali, yani pre-dynastic Egypt, ilijengwa na jamii za wafugaji na hivyo mnyama ng'ombe alikuwa ndiyo katiba iliyowaongoza katika maisha yao ya kila siku ya kidini, kiimani, mila, desturi na kwa ujumla. Jiwe la Gerzeh Palit limewekwa katika kipindi kimoja cha Misri ya awali, yani pre-dynastic Egypt, sawa na malikale nyingine iliyoitwa The Female Figure ipatikanayo huko makumbusho ya Brooklyn nchini Marekani. Malikale hiyo pia kama tulivyoichambua kwenye video iliyopita kwamba na yenyewe pia inaashiria ngoma au aina ya uchezaji ya kale iliyokuwa ikiiga muonekano wa mapembe ya ng'ombe ya Watusi au Wankole, ng'ombe wenye mapembe marefu, Bos Taurus africanus. Na kwa dhana hii, tangu enzi za kale, baadhi ya jamii za maziwa makuu kama Watusi, Bahima na Wanyankole wamekuwa wakicheza ngoma za Ikishakamba, Ukutarama, Inyamibwa na kadhalika ili kuenzi na kutukuza ng'ombe hao wenye mapembe marefu. Na habari haishii hapo, kwa sababu alama au neno hilo la Ankh ambalo pia pengine lilikuwa likitamkwa kama ng, g au nk limehifadhiwa kwenye majina ya mnyama ng'ombe katika jamii hizo za mto Nile na maziwa makuu na jamii nyingine nyingi za wazawa wa bara la Afrika. Neno Ankh limeambatanishwa kwenye majina ya ng'ombe katika lugha nyingi za Kiafrika. Kwa mfano, Ekikaanke kwa Kinyankole, Diank kwa Kijaluo, Nyank kwa Kishiluk, Inga kwa Kikara, Ringani kwa Kimeru, Inkari kwa Kibari Sudan, Inka kwa Kinyarwanda na Kikurya, Inkomo kwa Kixhosa, Zulu na Kiswati, Kgomo kwa Kitswana, Ng'ombe kwa Kiswahili na Kikuyu na Engiteng kwa Kimasai na kadhalika. Neno hilo pia linajitokeza kwenye majina ya kiimani kama Enkai, jina la Mungu kwa Wamasai, vile vile na majina ya watu kama Mwangi kwa Wakikuyu na Mangi, jina la chifu kwa Wachaga. Uchunguzi wa mbeleni juu ya hili utatoa mwanga zaidi. Vivyo hivyo, alama ya Ankh pia imehifadhiwa katika majina ya makabila kama Ankole, yani Ankole wa kusini magharibi mwa Uganda. Na hawako peke yao, pia Wadinka kutokea Sudan Kusini, wote wakiwa jamii za wafugaji wa muda mrefu katika eneo la mto Nile. Hali hii inaashiria kuwa asili ya Wamisri wa kale huenda ni ile ile na jamii hizi za wafugaji ambao maisha yao yalizunguka ng'ombe wa Kiafrika na sana sana Bos Taurus africana au kwa jina lingine Sangakato. Kwao ng'ombe alikuwa ishara ya maisha, jambo lililoipa alama ya Ankh maana yake ya uhai au maisha. Hii inathibitisha kuwa Wamisri wa kale walikuwa sehemu ya tamaduni ya Kiafrika, hususan zile za eneo za maziwa makuu kwenye vyanzo vya mto Nile. Nashukuru kwa kuangalia. Sisi ni Jiwe la Kale, usikose video ijayo.